Siku ya kuzaliwa ya mapacha wa P-Square, Peter Okoye pamoja na Paul Okoye, ambao wametengana kwa sasa, ilikuwa ni tarehe 18 mwezi huu wa 11. Ilisababisha watu wengi sana kutaka kujua kisa na mkasa cha jamaa hawa kugombana. Nini hasa kilikuwa chanzo cha kugombana kwao? Kwa sababu ni muda mrefu umepita na wanashangaa kwamba mpaka sasa hivi bado wanakaziana. Na unakumbuka story ilivyokuwa ni kwamba mke wa Peter aliwapongeza mapacha hao kwa kuzaliwa, lakini Paul ambaye jina lake jingine la kisanii ni Rudeboy ama King Rudy aka mind akimuita shemeji yake kwamba ni mtu ambaye anajifanya pretender na kwamba ni mtu fulani hivi ambaye ana roho mbaya ama muovu hivyo, anajifanya kwa watu nje ni malaika. Wengi wakawa na tamani sana kusikia walau nini hasa kilichosababisha kundi hili kuvunjika. Kwa hiyo nimekuletea timeline ama nimekuletea mfululizo wa muda ulivyokuwa kuanzia pale ambapo walianza kuzinguana mpaka sasa hali ikoje. Kwa hiyo tunarudi nyuma sana mpaka tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2016. Hapa ndipo mambo yalipoanza kuonekana kwamba hayako vizuri, na hii ilikuwa ni baada ya Peter Okoye kushare mfululizo wa tweets nyingi sana kwenye Twitter akieleza kile ambacho kilikuwa kimekwisha anza kushtukiwa na mashabiki kwamba P-Square hawako sawa. Hizi tweets aliziweka ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2016, na ilikuwa ni usiku usiku hivi akaanza kutiririka maswala mazito. P-Square fans, I know you all have been asking a lot of questions concerning us. Anasema kuhusiana na maswali ambayo mashabiki walikuwa wanauliza sana kuhusiana na P-Square. I don't have a problem with Paul but the management. Hakuwa na tatizo na pacha wake Paul bali na uongozi. My loyalty for P-Square and the fans still remains 100%. Kwamba uaminifu na ukaribu na au kujitoa kwa ajili ya P-Square pamoja na mashabiki unabaki 100%. A manager is being employed by the artist, not the other way around. Hashtag truth be told. Kwamba manager huajiriwa na msanii na sio vinginevyo. Akaendelea, P-Square is Peter and Paul Okoye. P-Square ni wao wawili, Peter na Paul pacha wake. Usher Raymond did it. Beyonce did it as well. So it's not new. Usher alifanya hivyo, Beyonce alifanya hivyo pia. Kwa hiyo sio kitu kipya. People change management and you are not different. Kwamba watu wanabadilisha uongozi na wao sio kitu cha tofauti. Akaendelea, Peter and Paul has the right to sack the entire management team. Business is business, period. Kwamba Peter na Paul wana haki ya kufukuza uongozi wote ama timu nzima. Biashara ni biashara tu. Peter and Paul is P-Square and every other person is an attachment. Akaanza kusema hapa kwamba wao ndio P-Square na watu wengine akiwemo kaka yao Jude ni attachment, ni mtu ambaye amejipachika. Please, whosoever makes any transaction with Northside Entertainment or Jude Okoye on P Square's behalf does so at their own risk. Hashtag warning. Sasa hapa ndio akaanza kumkataa kaka yake Jude ambaye ndio alikuwa meneja wao. Yaani maamuzi mengi yalikuwa yanafanywa kwa nguvu na sauti ya Jude Okoye ambaye ni kaka yao. Sasa hapa kwenye hii Twitter akawa anamkataa na kusema kwamba kwa wale ambao walikuwa wanatuma labda anataka kufanya biashara na Northside Entertainment ama Jude Okoye, hii Northside Entertainment ni kampuni ya Jude pamoja na Jude Okoye, kwamba akifanya hivyo anafanya hivyo kwa kujitakia mwenyewe, kama likitokea la kutokea basi atajijua. Family business can be pain in the, akasema kwamba biashara ya familia inaweza ikawa na maumivu makubwa sana. Akaendelea, how can you run a business with no structure? Utawezaje kutengeneza biashara ama kuendesha biashara pasipokuwa na mpangilio? What the fans want is Peter and Paul P Square and that is what I want, period. Kwamba mashabiki wanachokitaka ni Peter na Paul P Square, na hicho ndio pekee ambacho pia alikuwa anakihitaji. Forcing yourself that you must remain P Squares is so crazy enough. Hapa na mchana kaka yake Jude kwamba kulazimisha sana na wewe uendelee kuwa P Square ni ujinga, ni uchizi. I have regretted a lot of things in my life, but trust me, this is not one of them.
#NoMoreFamilyBusiness. Anasema hapa, nimejutia vitu vingi sana katika maisha yangu, lakini amini kwamba hili sio mojawapo. Hakuna tena biashara ya familia. I stand here 100% for my brother Paul and P-Square, but not with our so-called management. Hashtag period. Kwamba anasimama hapo kwa 100% kwa kaka, ajili ya kaka yake pamoja na kundi la P-Square, lakini sio kwa kile kinachoitwa uongozi. And for those that will start saying P-Square is breaking up, we are not. Just that the management needs to go. Na hapa sasa akaendelea kushikilia uzi kwamba wale ambao watakuwa wanasema P-Square inavunjika, si kwamba wanavunjika, ni kwamba tu uongozi inabidi uondoke. Unaona, eh? P-Square is not breaking up. I stand here to defend P-Square 100%. P-Square haivunjiki, nasimama hapa kwa ajili ya kuilinda P-Square. Been nurturing and managing these problems for over 4 years now. Don't take my silence as a weakness. Hashtag done. Kwamba amekuwa akitunza hili na kuvumilia haya matatizo kwa kipindi cha miaka 4 sasa. Na anasema watu wasichukulie ukimya wake na udhaifu ama kufananisha na udhaifu. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo Peter akawa ameongea kile kilichokuwepo kwenye chanzo halisi ya ugomvi ndani ya familia, kwamba management ambayo ilikuwa inaongozwa na kaka yao Jude Okoye, kwake Peter ilikuwa ni problem. Kwa hiyo Peter ndio alianza kukosana na kaka yake Jude, lakini unaona hapa alikuwa anasimama kumtetea kaka yake Paul, hakuwa na tatizo kabisa na Paul Okoye. Tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2016, na hii ilikuwa ni baada ya Peter Okoye kuandika mfululizo wa hizo tweets kueleza kuwa biashara familia ni ngumu. Kaka yake na pacha yake Paul akatumia Instagram kueleza kusikitishwa na kitendo hicho. Awali Peter alidai kwamba amesimama kufanya kazi na kakao Jude Okoye aliyekuwa anaamini amegeuka kuwa kikwazo kwao. Akiposti picha aliyoikata kumwondoa Peter na kubaki na kakake Jude, Paul akaandika, "This is where I belong and this is where I stand. You do music in the studio, not on social media. You have family issues, you discuss that in closed doors, not on social media. Family is family, blood is blood. If you don't do family business, then who am I to you?" Paul huyo anamwambia Peter kwamba hapa ndipo nilipo mimi, ama hapa ndipo unaposimama. Unafanya muziki studio na sio kwenye mitandao ya kijamii. Una maswala ya kifamilia unajadili katika milango iliyofungwa na sio kwenye mitandao ya kijamii. Familia ni familia, damu ni damu. Kama ufanye biashara familia, basi mimi ni nani kwako? Peter hakukaa kimya, akamjibu kaka yake Paul. And cutting me from a picture and replacing me with a studio set says it all, my bro. Or because you want to sound matured and let people insult and laugh at me. Peter Okoye, the social media rant. I wish you well in all you do, my bro. God bless your hustle. Hashtag voice for the voiceless. Hapa Peter anamwambia Paul kunikata kwenye picha na kuweka na picha ya studio ama vitu vya studio, kitendo hicho kinaongea yote kaka. Yote kwa sababu unataka kuonekana kwamba wewe umepevuka na kuniacha watu wanitukane na kunicheka. Peter Okoye, mtu anayelalama mtandaoni, na kutakia kila laheri kakaangu. Mungu abariki mapambano yako. Kwa hiyo hapo unaona jinsi ambavyo ndugu sasa hawa wakaanza kurushiana madongo wao kwa wao. Paul hakupenda kile ambacho Peter alikiongea kwenye Twitter, then akamlipua kwamba masuala ya familia inabidi yazungumzwe ndani ya familia na sio kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yakaendelea haraka sana. March 14 mwaka 2016, Peter wa P-Square akaamua kujitenga rasmi na kuanzisha management yake. Hatua hiyo ilikuja baada ya mwimbaji huyo kutofautiana na meneja wao ambaye ni Jude Okoye, ambaye ni kakake Jude. Jude kwa hiyo akaendelea kuwa manager wa Paul. Kupitia Instagram, Peter akaandika hiyo tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2016. Work mode. Thanks for all the love, support and concern. Please continue to remain blessed as always. For booking and inquiries, please contact my new management. Akaweka namba yake ya simu na email akaweka hapo. Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba tayari akajiondoa na kuanzisha management yake nyingine. Wakati huo huo, Paul naye akaanzisha record label yake akaiita Rudeboy Records. Aliposti picha ya mama yao na kuandika maneno haya: Wish you were around.
Now I understand what this life is without having a mother. You have played your part. Thank you very much mom. Miss you. Kwa hiyo hapa anasema kwamba natamani ungekuwepo. Sasa naelewa maisha yanavyokuwa bila kuwa na mama. Umetoa mchango wako, asante sana mama na kumiss. Tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2016, Paul akaamua kuweka ego pembeni, akamuomba msamaha kaka yake Peter na akambembeleza sana warudishe kundi la P-Square. Na hiki ndicho alikiandika kwa kirefu sana kwenye Instagram. Mnachotaka ni P-Square, nachotaka ni familia, upendo na kujali. Mitandao ya kijamii ni mzizi mpya wa maovu. Kuna familia kabla ya P-Square na siku zote kutakuwepo familia baada ya P-Square. Jude alikuwa chambo na mhanga tu, mtu ambaye amekuwa akituweka pamoja kwa miaka yote hii. Ukweli ni kwamba Peter na Paul wana matatizo. Kwa mara ya kwanza nimeamua kufanya kitu nje ya P-Square na huo ndio mfano hapa. Nimekuwa nikimuunga mkono kaka yangu kwa 100% kuanzia kwenye endorsement zake peke yake hadi kwenye Dance with Peter ambazo zingine bado zipo kwenye Instagram yangu. Na sasa nina maswali matatu. Moja, kwa nini haya mambo yanatokea muda mfupi baada ya kutoa single ya Muno chini ya Rudeboy Records? Pili, ni vipi baada ya Jude kuacha kuisimamia P-Square kwa zaidi ya mwezi sasa matatizo bado yanaendelea? Tatu, kwa nini Peter ana haraka hivyo ya kuwa msanii anayejitegemea? Inahuzunisha sana na inavunja moyo sana. Natamani mambo haya yasingefahamika hadharani. Na sasa mashabiki wetu wamegawanyika. Tafadhali msiunge mkono ujinga wa Team Paul, sihitaji hayo. Tafadhali mjizuie, sababu ni uovu. Na kwa mapromota kumuunga mkono Peter akitumbuiza nyimbo za P-Square peke yake jukwani, mnatuua na kutuharibu sisi zaidi. Mpendwa kaka yangu, nakuomba, hata kama humtaki tena Jude na hauitaki P-Square milele, utakuwa kaka yangu. Lakini natamani sisi watatu tungeendelea kuwa pamoja, sababu ni kitu cha furaha. Watu wanatupenda sana, si sababu tu ya muziki wetu mzuri, lakini kuwaona ndugu wakiwa pamoja, kuwa mfano mzuri kwa familia zingine na kwa watoto wetu. Tafadhali jishushe, samehe na sahau. Bado tunaweza kubadilisha hili jambo. Kama nilisema chochote au kufanya chochote nilichokuumiza, nisamehe. Na kwa mashabiki wetu wote wa ukweli, tafadhali tuombeeni. Mungu awabariki wote. Umesikia namna ambavyo Paul aliandika barua hiyo kwa uchungu sana kumbembeleza kaka yake, lakini hiyo haikusaidia. Timeline inaendelea. Ilikuwa ni Aprili 28 mwaka 2016. P-Square wakati bado hawajamaliza tofauti zao wakakutana kwa heshima ya Diamond Platnumz peke yake. Mashabiki walijawa sana na furaha baada ya kuwaona pamoja wakishoot video ya wimbo kidogo ambao Diamond aliwashirikisha P-Square. Ilikuwa ni kazi ya pekee kwa kipindi kirefu sana pamoja kama P-Square. Kitu ambacho mashabiki wa Nigeria wakati huo walikuwa wakijui ni kwamba ngoma hiyo ilikuwa ni ile ambayo wameshirikishwa na Diamond Platnumz. Wawili hao walienda Afrika Kusini kwa heshima ya Diamond ambaye Paul anamuita the King of East Africa. Ukweli ni kwamba matatizo yao yalikuwa pale pale, na kwa wakati huo uhusiano wao ukabaki kuwa professional zaidi na sio ule wa kuwa karibu kama ndugu. Hilo ungeweza kuliona hata baada ya wawili hao kumaliza kushoot video hiyo. Kila mmoja alionekana kwenda uwanja wa ndege kivyake, na kuna hata uwezekano kila mtu alipanda ndege yake mwenyewe kwenda Jozi na kurudi Lagos. Hakukuwa na picha inayoonyesha wakiwa pamoja airport au ndani ya ndege kama ilivyokuwa zamani. Wakiwa Johannesburg hakuna hata picha moja iliyoonyesha wakihang out pamoja hotelini, kitu ambacho kwa siku za nyuma kilikuwa ni cha kawaida. Tarehe hiyo Aprili 28 mwaka 2016, Lil Ommy ambaye enzi hizo alikuwa mtangazaji wa Times FM aliandika hiki kwenye Instagram ambacho kilikuwa ni kitu kizito sana. Nafurahi kuona mapacha wa kundi kubwa la muziki Afrika kufanya kazi tena pamoja. Wapo Johannesburg, South Africa wakifanya video mpya. Sasa sijajua ni ngoma yao au ya yule mtoto wa Tandale ndio anafanya nao. Kama ni Chibu amewakusanya hawa jamaa atakuwa katisha sana, sababu hivi karibuni tuliona jamaa walikuwa na tofauti. Peter alikuwa anafanya shoki vyake na Paul alikuwa busy na Muno na Lucy. #RudeboyRecords. It seems jamaa wameweka mambo yao sawa baada ya kuona picha hii Instagram kwenye akaunti zao ambayo inaonyesha jana wako on set. Nilifanya interview wiki mbili zilizopita na mkongwe wa muziki wa Nigeria Two Face 2 Baba, na nilipomuuliza anachukuliaje kuona P-Square wafanye kazi tena pamoja kama zamani, na je alifanya chochote kusema nao, 2 Baba alisema hatujapendezwa na ishi hiyo. Mimi sina upande wowote, kila mtu ana upande wake na wa stories, wote ni washikaji zangu.
Nimeongea nao tu kishikaji, lakini wao wenyewe wanaonekana wana nia kumaliza tatizo. Mwisho kumnukuu hapa Two Face. Ommy akaendelea, sasa sijui kama ilikuwa ni kiki wanatengeneza au walizinguana mazima. Kama ni kiki basi wamefeli, wangesubiri goma lipo tayari wanalibutua tu kuliko sasa hivi picha zimeshavuja, ikija kutoka kiki imeishaisha. Ila ule msala wao wa safari hii ulikuwa mziki, sijui kama ni kiki. Peter alikaza katika kuonesha kuwa kama jamaa wako peace sasa hivi. Peter ambaye ndo mtata zaidi ameposti picha ya kaka yao Jude Okoye kumtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa ambayo ni leo pia. Kwa jinsi picha zinavyoonekana kama vile bro wao hayupo nao SA, kitu ambacho sio cha kawaida, cause yeye ndo huwa director wa video zao karibuni zote. Maybe madogo ameanza kwanza kuyamaliza wao, then wamvute bro wao, who knows, time will tell. Lil Ommy akaendelea, Jude hajapost chochote mpaka sasa kuhusu kufanyika kwa video hii kwenye peji yake, wala Diamond hajaweka picha yoyote akiwa nao on set kwenye peji yake, ingawa kuna kolabo yake inakuja pia. So kama ni wao wamerudi pamoja, well and good. Shout out to Rudeboy P-Square and Peter P-Square. Ila kama ni ule mtoto Dangote kawasogeza bondeni, yani yeye ndo amewakutanisha kwa ajili ya video yake, basi anatakiwa kupata heshima kubwa na headline itabadilika, utasikia magazeti Diamond awapatanisha P-Square. Hiki ndicho ambacho Lil Ommy alikiandika enzi hizo. Sasa hivi miaka imeenda, leo hii huyo mtoto Dangote alivyokuwa anamuita, leo hii ni bosi wake. Na Lil Ommy alikuwa akimheshimu Diamond Platnumz tangu enzi hizo. Timeline inaendelea. Julai 9 mwaka 2016, Peter Okoye Mr P akamchana kaka yake pamoja na management. Na hii ilikuwa imetangazwa kuna concert ambalo lingefanyika Goma. Concert hii inafanyika Julai 9. Peter alieleza kusikitishwa na matangazo kuwa kundi hilo lingetumbuiza huko Goma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kinshasa, wakati yeye hakuhusishwa na lolote. Aliwatuhumu Paul na Jude kusema uongo kuwa yeye alikuwa mgonjwa hivyo asingekuwepo. Alidai kuwa hakuridhia malipo ya show hiyo na kwamba hakupenda kuona jina la P-Square analolimiliki yeye na pacha wake kuendelea kutumiwa kijanja. Alitishia kuchukua hatua za kisheria. Moto ukachochewa zaidi. Gomvi huo, show hii ikawa imekuwa imeingiliwa mchanga kwa sababu Peter hakuridhia hii show na alilalamika kwamba kaka yake Jude pamoja na pacha wake Paul ni kama vile wanafanya uhuni kwa kutumia jina la P-Square pasipo ridhaa yake. Timeline inaendelea. Tarehe 25 Julai mwaka 2016, Peter Okoye akatangaza kurejea kwa kundi la P-Square, wakamrudisha kaka yao kama manager. Hiyo ilikuwa ni baada ya miezi kadhaa ya mfarakano wa ndani kwa ndani, kundi la P-Square likarejea. Memba wa kundi hilo Peter Okoye akatangaza kwamba wamemaliza tofauti zao na yote yalipita wameacha yapite. Peter alidai kuwa walijaribu kila mmoja kushika njia yake lakini walishindwa. Akawaomba radhi mashabiki wao na kusema anawajibika kwa aliyotokea. Pia akatangaza kumrejesha kaka yao Jude Okoye kama meneja wao. Na hapa aliandika, "My dear fans, P-Square is back. Ours is a journey that started from our mother's womb. It was a journey that started from primary school, continued to St. Murumba College, to when we were in university in Abuja. It was a journey in which we shared childhood memories and grown-up dreams. We are back because brothers do not let each other wander in the dark alone. We are back because we have tried the lonely road and it was not the same." Kwamba kwenu mashabiki, P-Square imerejea. Safari yetu ilianzia katika tumbo la mama yetu. Ilikuwa ni safari iliyoanzia katika shule ya msingi na kuendelea katika chuo cha Murumba, ambapo tulikuwa chuo kikuu huko Abuja. Ilikuwa ni safari ambayo tulishirikiana kumbukumbu za kitoto na ndoto za ukubwa. Tumerejea kwa sababu kaka hawaachi waranderande gizani peke yao. Tumerejea kwa sababu tulijaribu kwenda katika barabara ya upweke, lakini haikuwa sawa, haikuwa kama zamani. I want to take responsibility for what has happened and sincerely apologize to you, our fans. Kwamba nataka kuchukua nawajibika kwa kile kilichotokea na kwa dhati kabisa naomba msamaha nyinyi mashabiki zetu. For supporting us throughout the journey, we owed you so much more than what you have had to endure and I apologize for that. Kwamba kwa kuunga mkono katika safari yetu hii mnatudai mengi sana kuliko yale ambayo tumewasababishieni. Tunaomba radhi kwa hilo.
We are embarking now on a new journey with exciting new management. Jude Okoye, new music and new ideas. Kwamba tunaanza safari mpya na uongozi wa kuvutia, kwamba ni wa kaka yake Jude Okoye, muziki mpya pamoja na mawazo mapya. We cannot thank you enough for all your prayers and support throughout this difficult period. Maya Angelou once said that brotherhood is a condition that people have to work at. Kwamba hatuna cha kuwashukuru zaidi kwa sala zenu na kutunga mkono katika kipindi hiki kigumu. Maya Angelou aliwahi kusema kwamba ukaka ni kitu ambacho watu inabidi wakufanyie kazi. We continue to work on that and you can be prepared to be blown away by this new phase of P-Square. Kwamba tuendelea kufanya kazi pamoja na mjiandae tu kupagawishwa na hatua hii mpya ya P-Square. God bless you all and be assured that you have not seen anything yet. Mungu awabariki na hakikisheni kwamba ama amini kwamba hamjaona chochote bado. Kazi ikaendelea kweli. Tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2016 wakashoot video mpya, na tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2016 wakatoa video yao ya Bank Alert. Video hiyo ilifanya vizuri sana. Mwaka mmoja ukapita, mambo yalienda vizuri sana. Kumbe kulikuwa kuna ugomvi unaendelea baada ya hapo. Septemba 25 mwaka 2017 ukaripotiwa kwamba kundi la P-Square limesambaratika tena. Hii sasa ilivyokuwa ni kwamba ripoti iliyowasilishwa na mwanasheria Festus Keyamo kutoka kwa Peter ilionyesha malalamiko kadhaa kwa kundi hilo, akiwemo na meneja wao ambaye ni kaka yake Jude. Kwa hiyo Jude bado akaendelea kuwa kikwazo. Ripoti hiyo ilieleza kuwa Peter alikuwa akimshawishi kaka yake Paul wafanye kazi, lakini kaka yake amekuwa akitoa ushirikiano hafifu. Pia ikaongeza kuwa Paul alikatisha tamasha lao lililokuwa lifanyike Amerika Kaskazini. Vile vile ripoti hiyo iliongeza kuwa Paul alikuwa akiwatumia ujumbe wa vitisho kwa familia yake katika mitandao ya kijamii. Pia meneja wa kundi hilo ambaye ni kaka yao Jude Okoye aliwahi kumtishia Lola kumpiga bastola. Sasa hii ndio ina reflect kile ambacho kimetokea hapo juzi tarehe 18 Novemba mwaka huu 2020, baada ya Paul kukasirika Lola ambaye ni mke wa Peter kuwatakia birthday wote. Na inaonekana kwamba Paul pamoja na Jude Okoye kaka yao walikuwa hawaelewani kabisa na mke wake Peter ambaye ni Lola Omotayo. Na ndio maana katika tukio moja Jude Okoye amewahi kumtishia na bastola shemeji yake. Sasa kutokana na ripoti iliyotolewa na Peter kupitia kwa mwanasheria wake, Peter akasema imetosha na hawezi kuendelea kufanya kazi sehemu kama hiyo, na hivyo ameamua kufanya kazi mwenyewe kama Mr. P. Tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2017, Peter akaachia ngoma yake mwenyewe iitwayo Cool It Down, na huo ndio ukawa mwisho kabisa wa kundi la P-Square kuanzia hapo. Kwa hiyo leo ikiwa ni miaka zaidi ya mitatu, kundi hili haliko pamoja tena. Nataka nikuonyeshe sasa namna ambavyo kazi zao solo Rudeboy pamoja na Mr. P zikoje. Kwa mfano mwitikio kwenye views zaidi huku YouTube, kuangalia nani ambaye amekuwa akipata reaction kubwa zaidi kuliko mwenzake. Tukianza na Mr. P ambaye alianza kutoa ngoma yake ya Cool It Down, kwa miaka mitatu imepata views milioni 5.9. Akaja kutoa For My Head ambayo imepata views milioni 3.3. Akaja kutoa My Way ambayo ina views milioni 2.1. Ikafuatia Look Into My Eyes ambayo ilipata views milioni 2.6. Ikaja Ebeano ambayo ilipata views milioni 6.2. Ikafuatia Walkie Walkie akimshirikisha Nyanda wa Black and Race, wasanii kutoka Jamaica, views milioni 12. Ikafuatia Mr Zombie aliyomshirikisha Simi, ikapata views milioni 2.4. Akaja na One More Night akimshirikisha Niniola, ikapata views milioni 14. Ikafuatia Karma ambayo ilipata views milioni 1.5. Then akaja na Too Late ambayo ina views milioni 1.9. Na kazi yake ya mwisho kabisa kama yeye imetoka miezi kama mwaka mmoja uliopita, ikiwa inaitwa Like This Like That, ambayo so far ina views 422,000. Kwa upande wa Rudeboy, yeye alianza na Fire Fire miaka miwili iliyopita, views milioni 9.6. Akaja kutoa Nkenji Keke ambayo ina views milioni 16. Then ikafuatiwa Somebody Baby, views milioni 5.4. Akaja kuachia Ifai ambayo ina views milioni 2.5.
Then akaachia Reality ina views milioni 21, akaja kuachia Together akimshirikisha Patoranking ikiwa na views milioni 17. Kisha akaja kutoa hii inaitwa Chizoba ambayo ina views milioni 5.3. Kisha akaja na Double Double akimshirikisha Olamide pamoja na Phyno ikiwa na views milioni 21. Akaja kutoa hit single sasa ambayo ndio ili blow up kwa kweli, ni Reason With Me ambayo kwa mwaka mmoja ina views milioni 80 na iliingia katika mwaka jana katika video ambazo ziliongoza kwa views nyingi sana nchini Nigeria. Unaona views milioni 80 hadi sasa. Kisha akaja kutoa Audio Money ambayo ina views milioni 7.7, akafuatia na Take It ambayo humu ndani video vixen aliyehusika humu ni yule mshindi wa Big Brother mwaka 2019 anaitwa Messi. Alafu miezi kama 6 iliyopita ameachia ngoma inaitwa Woman ambayo ina views milioni 8. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yake ya mwisho sasa hivi. Kwa hiyo kila mmoja ameendelea vizuri tu kwa upande wake. Views unaona ni za kuridhisha kwa kila mmoja, japo kwa ujumla Paul ameonekana kupata traction kubwa zaidi. Sasa kama wakiwa pamoja nguvu yao inakuwa maradufu. Alafu kwa upande wa subscribers pia Rudeboy yuko juu zaidi, ana subscribers 913,000, wakati Mr P yeye ana subscribers 279,000. Lakini kwa upande wa Instagram Mr P yeye ana wengi zaidi kuliko kaka yake. Instagram Mr P ana followers milioni 9.9 wakati King Rudy ana followers milioni 7. Na hii ni kwa sababu ya ile bahati nasibu yake ya Zoom Lifestyle ambapo amejipatia mashabiki wengi sana wanaojaribu bahati zao kushinda vitita vya fedha. Kumekuwepo na sababu nyingine inahusishwa na P-Square kugombana, lakini sababu kubwa zaidi ni ya kibiashara na Judy Okoye kaka yao ndio inaonekana ni shida. Lakini swala la mke wake Peter, Lola Omotayo, pia liliongeza zaidi ugomvi wao, kwa sababu kwanza Lola inaonekana ni kwamba familia yake ni kama haikuwa inamkubali sana, hasa kwa sababu Lola ana umri mkubwa sana, anamzidi takriban miaka 10 mumewe ambaye ni Peter. Kwa hiyo wengi wakawa wanaona kama vile Peter anaoa mwanamke ambaye amemzidi sana umri, kitu ambacho sio sahihi. Lakini pia yakaja masuala ya ukabila na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Lola amekuwa akionekana kama vile anamwendesha sana Peter na kuendesha namna ambavyo maamuzi yake na vitu kama hivyo. Na ndio maana katika lile dongo la Paul kwenda kwa Lola alisema kwamba mpaka leo ukielekea kuwa na miaka 50 bado unadhani unaweza ukatucontrol kama ambavyo umekuwa ukifanya siku zote. Familia ya Paul pamoja na Judy Okoye wanamuona kama Lola ni mwanamke ambaye anamuendesha sana Peter. Wajua masuala ya hizi familia, sometimes mwanamke anaweza asikubalike na vitu kama hivyo, lakini Lola watu wengi sana wamekuwa wakimtetea na kuona kwamba amewekwa kama chambo tu, kwamba kuna matatizo makubwa zaidi ya yale ambayo yamesababisha kundi lao. Lakini kama ambavyo Paul anamshutumu Lola ni kwamba alimkosea heshima mzazi wao, sasa mama yao, ambaye waona kwamba ni chanzo cha wao kushindwa kusuluhisha ugomvi wao kwa sababu mama yao alikwisha fariki. Kwa hiyo inaonekana katika ugomvi wao labda Lola aliwahi kusema maneno mabaya kuhusu mzazi wao. So hiki ni kitu ambacho Paul kimemkaa moyoni, ndio maana kwa miaka 4 hawajazungumza tangu ugomvi wao uanze. So naamini kwamba kwa maelezo haya utakuwa umeelewa sasa nini hasa chanzo cha kundi la P-Square kuvurugana na mpaka sasa hivi hawako pamoja. Na umegundua kwamba yote haya ni kwa sababu ya family business. Na wanasema money is the source of all evil, kwamba pesa ndio chanzo cha maovu yote. Naona kabisa kwamba pesa ndio ilikuwa shida hapa. Na Judy Okoye, kama ambavyo Paul alisema, alikuwa ni muhanga tu katika ugomvi. Paul alisema wao na Peter ndio walikuwa na matatizo.